Sayuni TV.
Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninasimama hapa kumshukuru Mungu wa Sayuni. Nilitoka kusini nikija huku nikiwa naumwa, nilipimwa kule ikagundulika nina uvimbe kwenye kizazi. Nikaja hapa niko naumwa kweli kweli, hata kutembea siwezi. Lakini Jumatano nilizidiwa sana sana sana. Dada zangu akampigia simu mtumishi Elisha akaniombea, nilizidiwa mpaka nikazimia, nikapoteza fahamu. Akaniombea nikaja nikapata fahamu, lakini Alhamisi nikaja hapa kwenye maombi, mtumishi Elisha akaniombea. Baada ya kuniombea nikarudi, akaniambia Ijumaa kuna ibada. Ijumaa pia nikaja kwenye ibada. Baada ya kuja kwenye ibada, mtumishi alivyokuwa anaendelea kuomba, alisema kwamba kuna mtu ambaye vidole vyake vinakunjana, yaani vinakunjana, lakini ubavuni, ubavu, chini ya ubavu kuna kitu ambacho kilichokuwa kinamuuma, ni kama vile ilikuwa, alisema dalili sijui, lakini nilikuwa ni mimi, vidole vilikuwa vinakunjana pindi ambapo mtumishi alipokuwa akiomba, vidole vyangu vilikuwa vinakunjana, yani vinakunjana kama vile, yani sijui hata nieleze vipi. Lakini pia ubavuni nilikuwa na tatizo, nilikuwa siwezi kulalia ubavu kwa sababu ya maumivu, lakini jinsi ambavyo mtumishi alivyokuwa akiendelea kuomba, nilikuwa najisikia mabadiliko ndani ya mwili, mabadiliko makubwa sana. Lakini baada ya hapo mtumishi alipomaliza kuomba, ninamshukuru Mungu alipita katikati yangu na ndani ya mwili wangu, yani nikasikia kile kilichokuwa mkononi kimeondoka, lakini pia na maumivu ambayo yaliyokuwa ubavuni pia yameondoka. Kwa hiyo nimebaki na udhaifu kidogo, lakini ninaamini ndani ya udhaifu huu, naamini Mungu wa Sayuni atanitetea na ataniponya na nitarudi nyumbani nikiwa salama. Bwana Yesu asifiwe sana.